Kwenye taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU, bali na uwepo wa wachunguzi wanaojihusisha na rushwa, taasisi hii inakabiliwa na changamoto kama vile ukosefu wa wachunguzi wabobezi wenye weledi na kutosha kuhusu masuala ya rushwa, kukosekana kwa mafunzo endelevu ya uchunguzi, ufinyu wa bajeti na uchache wa vitendea kazi na kukosa ushirikiano kutoka taasisi nyingine. Nne ni mamlaka ya kudhibiti na kupambana na dawa za kulevya DCEA pia inakabiliwa na changamoto kama zile za ugumu wa kudhibiti biashara hii katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa mamlaka hii si chombo cha muungano. Mamlaka hii kuwa nayo pia kwenye maeneo machache nchini, ipo tu ngazi ya kanda, haijashuka ngazi ya wilaya. Uwepo wa mwingiliano wa majukumu za kiupelelezi kati yao na kitengo cha udhibiti wa dawa za kulevya cha polisi Anti-Drug Unit, kutokuwa na wapelelezi wabobezi wenye weledi na kutokuwepo na miundombinu na vitendea kazi toshelevu. La tano, siku hizi uhalifu mkubwa umeungamana: usafirishaji wa dawa za kulevya, fedha haramu na rushwa, ugaidi na uhusiano na usafirishaji wa dawa za kulevya na utakatishaji fedha haramu na umiliki na biashara ya nyara pia zinaweza kuhusiana na rushwa.